Kwanza nina furaha sana kuja nyumbani hapa Bungoma siku ya leo niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Mmezipokea? Mheshimiwa Rais ametutuma hapa nikiwa na ndugu yangu Wanyama Musiambo, Deputy Head of Public Service, kuja kuzindua kirasmi hafla hii ya kupeana title deeds kwa watu wetu wa Bungoma. Tuna furaha sababu siku ya leo kuna watu wengi hapa Bungoma tangu nyakati za ukoloni hadi sasa, miaka hii yote karibu 60 wamekuwa wanangoja title deed zao na hawajazipata. So tuna furaha siku ya leo kuambia wote mliokuja, title deed zenu ziko hapa na ni sub county zote za Bungoma, siku ya leo mtazipokea. Najivunia sana kuwa waziri katika serikali hii. Ni mambo mengi tumefanya hapa kaunti hii na Kenya nzima, lakini ile historia tumeweka ni kwamba tangu nyakati za ukoloni hadi sasa Kenya nzima tulikuwa tumepeana title deeds milioni 5 peke yake for the last 60 years since the colonial administration and all the administrations put together, Kenyans had only received 5 million title deeds. Lakini kwa uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tangu 2013 tumewahi, na siku ya leo tukipeana hizi, kupeana kwa Wakenya title deeds milioni 6, 6 million. Administration moja kwa miaka 9 ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imepeana title deeds kuliko serikali zingine zote tangu wakati wa mkoloni. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Na siku ya leo nina furaha kuwa hapa Bungoma. Jana na juzi tumekuwa Trans Nzoia tukapeana title deeds huko. Leo tuko hapa Bungoma tupeane title deeds. Tukimaliza tunaelekea Busia, nitakuwa huko kupeana title deeds Alhamisi, na siku ya Ijumaa nitaelekea kule West Pokot pia kuwapa title deeds zao. Tuko na title deeds 1 million ambazo sasa tunaongeza kwa zile 5 million. Nimeangalia orodha ya title deeds Kenya nzima. Hapa Bungoma tangu 2013 zile title deeds ambazo tumeprocess ni karibu 69,000 title deeds for Bungoma County. So kwa hivyo zile tunapeana leo ni kati ya zile zilikuwa zimesalia, na nina furaha kuwaona wengi mmetoka different sub-counties kuja kuzipokea. Lakini pia la kushangaza ni kwamba tangu wakati wa ukoloni hadi sasa ni watu wachache hapa Bungoma wana title deeds. So tumeongea na county commissioner na timu yetu hii, we must sensitize our people hapa Bungoma na county zetu zote wajue umuhimu wa title deed. Wewe ukiwa unakaa kwa shamba, una watoto wako na wake wako, usifikirie hilo shamba ni lako. Bila title deed wewe ni squatter. That is not your land. Ndio sababu unasikia kitu kinaitwa cheti cha kumiliki ardhi. That is the most important document. Mungu akikuchukua leo, ukiwachia watoto wako na familia yako title deed, umewachia shamba. Lakini Mungu akuchukue na umewachia hapo, wamejenga nyumba, haujawachia hiyo ardhi, sio yao. Hiyo ndio umuhimu wa title deed. Na leo we want to sensitize our people ili wajitokeze waanze kutafuta title deeds. Bungoma ni wachache ambao wanaenda kwa ofisi za serikali za ardhi kutafuta title deeds. Kuna zile ziko tayari zimekaa pale tu, hakuja kuwa na ile interest kubwa kwa mambo ya title deeds. So leo tukipeana hizi title deeds, tukiwa na county commissioner, deputy head of public service, tukiwa na ma DCC wetu wote na machief, tunataka tuanze sasa ile sensitization. Tunataka program ma DCC wetu leo tunazindua hapa, lakini tunataka murudi kwa sub county zote.
Muweze kusensitize watu wetu in your sub-counties, chiefs msensitize wetu kwa location, watu wetu wajue umuhimu wa title deeds na waende kutafuta title deeds zao. Pia kuna shida ambayo tumeona hapa Bungoma kama kaunti zingine. Kuna wazazi ambao wamefariki na mambo ya succession ni shida kwa familia nyingi hapa. Na machief tunawashukuru sababu ninyi ndio mnasaidia watu wetu sana kwa mambo ya succession. Tunataka tuone vile tunaweza shirikiana zile familia ambazo labda wana succession problems. County Commissioner, I'm sure we can start a program tuweze kusaidia hizo familia, tuwa sensitize ili waweze kuprocess na waje pia hao wapate title deeds zao. So hilo ndio jambo muhimu limetuleta hapa. Na mawakili wetu pia tunauliza, sababu pia mimi ni wakili. Najua shida kubwa ukienda kwa wakili mambo ya succession pia inakuwa pesa mingi sana, si ndio? So hiyo inazuia familia nyingi kwenda kuchukua title deeds zao sababu ya kulipa legal fees na process mrefu sana ya succession. So we must find a way ya kusaidia familia ambazo labda sababu ya uhaba hawajawahi kupata title deeds zao. So leo nina furaha kuanzisha zoezi hili, lakini baada ya hapa turudi kwa sub counties through our DCCs tusambaze hizi title deeds, tuhakikishe all our people get their title deeds. Pili, tunataka pia muelewe ya kwamba sehemu zingine za Kenya AFC imepeana pesa nyingi kwa watu wajiendeleze kwa maisha yao. In our region unapata ya kwamba pesa za AFC kuna wakati zinapeanwa zinarudi, sababu watu hawana title deeds ya kwenda kuomba hizo pesa. Other areas wanatumia hadi pesa zinakwisha, they need more money. Lakini this region, for lack of title deeds, hatutumii hizi pesa za AFC to borrow na tujijenge. So we must see how this can be done. Na watu wasiogope kwenda kwa benki kutumia cheti kuweza kupata pesa, sababu bora ukuwe na cheti unaweza kuaccess hizo pesa, na ukitumia hizo pesa vizuri utajijenga na uweze kujiinua na familia yako. So we want also, Bwana County Commissioner na machiefs wetu, we should sensitize our people. Najua watu wetu wanaogopa sana mambo ya borrowing pesa kutoka kwa bank, lakini with title deeds msiogope. Hii title deed itafanya si lazima uombe mtu, unaenda tu kwa benki, unapewa pesa, unajijenga, unarudisha hiyo pesa. That is how other people have developed. Regions zingine zimeenda sana juu sababu ya access to finance na watu kufanya miradi kutumia title deed. So ile tumeleta hapa ni pesa nyingi sana. Vyeti hivi ni kama mamilioni ya pesa tumeleta hapa Bungoma County, na tukitumia vizuri tutaona Bungoma hii ikiinuka because of increased access to finances and to credit. So hilo ndio jambo limetuleta hapa siku ya leo. Ninawashukuru sana kuja kutusikiza, lakini tuna mkutano mkubwa kule Bumula. Vile umeelezwa na County Commissioner, tumekuwa tunapigania sana Bungoma hii tuongezewe zile sub county tatu. Leo nina furaha tumeona DCC hapa kutoka kule juu Kopsiro. We are very happy watu wetu wa Mount Elgon wamepata hiyo sub county na tayari gari mpya imeingia huko, tuko tunakuja kuizindua kirasmi. Kimaeti pia wako na DCC wao, juzi tumempa gari mpya, leo ninatembea huko. Tongaren pia wamepata, na tuko tunasukuma kuhakikisha ya kwamba Bungoma hii pia mnapata constituencies zingine. You deserve more constituencies, watu wa Bungoma. So hiyo ndio jambo tumekuwa tunasukuma sana kupitia BBI, lakini ilikuwa na shida kidogo, lakini najua ya kwamba kwa serikali mpya hii tunaunda tutafaulu. Vile mmepata extra 3 sub counties, Bungoma mnaenda kupata extra 3 new constituencies, mpate MPs wengine. Hilo ni jambo hata msiponiona hapo mjue nikiwa huko mimi ni macho yenu kwa serikali hii ninawapigania kule juu, and leo we are happy we have gotten closer ufaulu kwa haya. Umuhimu wa hii ni nini? Ninyi mna watoto hapa, mambo ya basi. Wewe ukiwa unatoka hapa Kanduyi, hapa Kanduyi kuna watoto wengi sana, Lakini ile basari inakuja kwa mbunge wa Kanduyi. Mbunge mmoja ako na ward 8. Alafu kuna mbunge mwingine ni mbunge mmoja ana ward 3 tu. Na ile pesa wanapata basari ya Kanduyi na ward 8 ni sawa na ile constituency ya ward 3. Hapo kuna usawa kweli? Inamaanisha wale watoto wa Kanduyi wanakuwa short change, hawezi pata pesa za kutosha. Lakini tukiongeza constituency ya pili hapa Kanduyi, itamaanisha kama ni ugali ilikuwa sahani moja, tumeongeza sahani ya pili ya ugali. Sijui kama mnanielewa. Na hiyo itasaidia watoto wetu wa Kanduyi ili wapate pesa zaidi ya basari, na huo mzigo tunaondoa kwa mabega ya wazazi wetu wa Kanduyi. Ukienda Bumula wako na ward karibu 7. Ukienda kule upande wa Tongaren wana ward nyingi kabisa. So tunataka tuongeze hizi through what we are doing today. So leo sitaki niseme mengi, ni kuwashukuru na pia niwaombe, ni siku chache zimebaki twende kwa uchaguzi. Tunataka tuwe na uchaguzi wa amani. Hatutaki vita Kenya, hatutaki watu wapigane, waumizane. Tarehe 9 itakuja na itapita. Lakini Bungoma hii na Kenya itaendelea kuwa hapa. Sawa sawa. Na wale wanaokuja kutafuta kura waje kwa amani pia. Waombe kura kwa heshima, bila matusi ama madharau kwa viongozi wengine. Na ninyi mkaribishe wote, muwasikize. Jana Mheshimiwa Deputy President Ruto amekuwa hapa, ameuza sera zake. Hivi karibuni Mheshimiwa Raila Odinga atakuja, baba na mama watakuwa hapa, aje wauze sera zao. Ninyi muwasikize tarehe 9 mwezi ujao. Si uamuzi ni wenu? Si uamuzi ni wenu? So hiyo nini, mjipange, siku zimebaki chache, lakini mumanyile ngese kwesule, mumanyile simbe nuni lola ni serikali lola. Samanyile murio. Asante. Wacha sasa tuanzishe zoezi hili, na tuko hapa na mama yetu Reginalda, tuko na ndugu yetu Jack. Nafikiri sababu tunaenda kwa ile sherehe kubwa tutaongea.